Na wananchi katika mikoa ya Magharibi ikiwemo Katavi na Kigoma wametakiwa kuondoka katika maeneo ya hifadhi na kuishi kwenye vijiji vilivyosajiliwa ili kuondoa uharibifu wa mazingira unaotishia uhai wa sokwe mtu katika eneo hilo, kwa kuwa vijiji hivyo vilivyosajiliwa vimefanyiwa matumizi bora ya ardhi. Taarifa ifuatayo yafafanua.
Rai hiyo imetolewa na wakuu wa mikoa hiyo waliokutana na taasisi ya uhifadhi na utafiti wa Sokwe mtu ya Jane Goodall kujadili changamoto zilizopo katika eneo hilo, ikiwemo za utunzaji wa mazingira katika uhifadhi wa Sokwe mtu ambao wanahofiwa kupungua na maisha yao yakiwa katika hatari kufuatia wanyama hao kuwa na utamaduni wa kutembeleana na wenzao katika hifadhi hizo. Wamesema changamoto nyingine kubwa katika ukanda wa Magharibi ni miundombinu ya usafiri kwa watalii katika kuunganisha usafiri kutoka hifadhi za taifa za Gombe, Katavi na Mahale.
Tumeafikiana kwamba sasa tunaenda kutekeleza, na tunatumia nafasi kuwashukuru Jane Goodall Institute kwa mchango wao mkubwa katika kufanikisha mazoezi yanayohusiana na mazingira. Kwa mkoa wangu wa Katavi, wakati tunafanya usafishaji wa mto Katuma, tuliwashirikisha pia Jane Goodall pamoja na TANAPA pamoja na watu wa bonde wa Rukwa na wadau wote tulishirikiana.
Lakini vile vile iko juhudi ya serikali ya kufungua barabara ya kutoka Uvinza mpaka Kalya, kilomita 80 zimekwishapewa uzabuni, zitabaki kilomita 20 ambazo Wizara ya Ujenzi wameahidi kutusaidia.
Akizungumza katika mkutano huo, mtafiti na mhifadhi wa kimataifa Dr. Jane Goodall ametoa angalizo kwa Tanzania kwa sasa ambapo inajikita katika kuvutia utalii nchini. Amesema utalii wa Sokwe mtu unapaswa kufanywa kwa uangalifu kwa kuwa Sokwe mtu wamebaki wachache na hupata maambukizi ya magonjwa ya binadamu ambayo ni hatari kwao.
The Gombe chimpanzees, there are so few of them, there's less than 90 now, and so tourism being developed in Gombe has to be done so very carefully. Chimpanzees are susceptible to human diseases, and too many people coming from all over without proper precautions, keeping their distance, or too many people at the same time is going to make the situation even worse.
Tunaona ni kwamba maeneo yao ya nje yanapotea kwa kasi, maana tunajua ile miaka ya mwanzoni wa 60 70 sokwe walikuwa na maeneo mpaka huku nje ya hifadhi, maeneo ya kaskazini ambapo walikuwa wanakuja wanaonekana kwa sana, lakini saizi sokwe maeneo hayo wamepotea, imebaki.